Mambo vipi?
Poa shwari.
Naona umekuja kutazama game ya mtani wako.
Tumekuja kuwasaidia maana hata uwanja wameshindwa kujaza huu. Walikuwa kwa wanne tu, kwa maana sisi tuje tuwasaidie, lakini wametuangusha. Kocha mle hawana kocha Yanga, wakawa jitafakari, kocha ile timu kubwa kuliko kocha.
Unaposema hawana kocha na anaongoza kwa unbeaten una maana gani?
Ya kununua nunua. Mtu anatoka nje ya penalty box anaweka ndani. Wenyewe wanajua na upataje inaitwa nini? Wanajua na upataje bwana. Lakini angalia pale watu wameweka pasi tangu mwanzoni. Kocha anashindwa kuifungua timu ile. Kocha anashindwa kuifungua timu. Anamweka Kisinda, hajui kwa sababu kasajiliwa lazima acheze. Faisal na nani unaweka pamoja. Kwanza wanatutia aibu kwenye uwanja wetu. Wabidi waombe uwanja mwingine sasa hivi. Kila siku kwenye uwanja wetu wanatutia aibu bwana. Yanga inabidi watafute uwanja mwingine.
Wanawataibu kivipi?
Sasa kila siku akija hapa sema ndio kupigwa saba kwa kwenda huko jue.
Lakini wewe
Saba kwa mziki huu wa Yanga.
Mziki wenyewe kwa wapi umeuona pale? Watu kupata goli moja nyumbani. Timu mbovu kama ile. Kuna timu mle wangetukana sisi hapa tungempiga hata 10 yule. Mle timu hamna.
Lakini hao wabovu na wasema wabovu walikuliza hapo kwa Mkapa.
Kwa mipango.
Hapa hapa. Hapa hapa walikuliza.
Kwa kina Kayoko wanatuliza sana ujue. Kwa marefa wetu wa Bongo wanatuliza mno. Lakini tuna marefa nje wale. Ile pale singekuwa goli ile refa Bongo angeweka kati. Lakini tuna refa mwenye kujua mpira kakataa. Na ndio marefa yetu hawachezeshi mbele. Waangalie wenzao marefa wa kuchezesha hapa. Yanga wajitathmini, Yanga wajiangalie.
Kidogo performance ya wachezaji wa Yanga katika mchezo wa leo, namna ambavyo umewatizama, umewaonaje?
Wachezaji wa Yanga ni wazuri, ila kocha wale Yanga hawana. Yaani kocha hana mbinu mbadala ujue. Anatuahidi tuone kuja nife uwanjani. Afe basi. Leo hajapata matokeo mbona afi? Tunamlipa mshahara bure bwana, achukua la kigeni yule. Waangalie sana viongozi wa Yanga, kutupa kuwapa ubingwa sio tatizo. Bora timu ampe mkwasa ile. Anza kawasaidia Yanga.
Kwa matokeo haya unaiona nafasi ipi Yanga mechi ya pili kule Tunisia?
Yanga kama mwenge wa uhuru tukuja kuzunguka Tanzania hapa hapa. Hawaendi kokote. Ndio safari imeishia hapa hapa taifa hapa. Hawaendi kokote tena.
Sikuwahi kujua kama Amlani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Shari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.